Wapendwa, ni wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia nipende kuwatakia amani ya Bwana wetu Yesu itokayo kwa Mungu Baba muumbaji wetu. Masaa haya matakatifu niwakaribishe tunapoenda kujifunza maandiko matakatifu. Wakati huu tunapoenda kuangalia jinsi ambavyo Mungu wetu anahitaji tuweze kumfahamu, tutaenda kuangalia ujumbe katika kitabu hiki kinachoitwa Kumjua Yesu. Kitabu kinaitwa Kumjua Yesu, kimeandikwa na Ellen Gould White. Ni moja ya vitabu ambavyo vimevuviwa na Roho wa Mungu katika nyakati hizi za mwisho, hivyo sina budi kuweza kuwaletea ujumbe huu, na tutakuwa tukiangalia katika sura zake zote. Kitabu hiki kina sura takriban 13. Kwa hiyo tu nikukaribishe ndugu yangu unayefuatilia kipindi hiki katika chaneli hii ya The Light of Present Truth. Karibu sana tuweze kushiriki pamoja ni baraka ya Mungu katika siku hii ya leo. Usiache kusubscribe, lakini pia comment na kulike na kushare kwa wengine, ili kila mmoja aweze kupata jumbe hizi. Baada ya kumaliza kitabu hiki kuangalia jumbe hizi, ninatumaini kabisa kwamba kila mmoja wetu atakuwa ameshapata nafasi ama ameshapata ufahamu wa kuweza kumjua Yesu na kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, na kisha tutaendelea na jumbe mbalimbali ambazo Mungu ameweza kutupatia katika nyakati za mwisho, hususani katika kutangaza ukweli wa sasa, yaani the present truth, ndio ambao unahitajika katika nyakati hizi za mwisho. Lakini turejee kwanza kitabu hiki cha Timotheo, waraka kwa Timotheo, waraka wa kwanza kwa Timotheo sura yake ile ya pili. Waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ya pili mstari wake wa kwanza, mwandishi anasema kwamba basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo kabla hatujaendelea na somo letu asubuhi ya leo, ni kukaribisha kwanza tuweze kumwomba Mungu aweze kutupatia Roho Mtakatifu atuongoze na kutufundisha kweli yote. Basi tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Baba na Mungu wetu mtakatifu kwa uwezo wako na upendo wako. Ni masaa ya tena tunakuja mbele zako sisi wana wako, tunakuomba Bwana ukapate kutupatia Roho wako Mtakatifu akatufundishe. Zaidi sana sisi ni wanyonge, ni wadhaifu, ukatusamehe kwa madhaifu yetu na dhambi zetu na makosa yetu. Uturehemu sana fadhili zako, tupatie nguvu nyingine tena mpya ya kulisikia neno lako, ukatufundishe, tukaijenge imani yetu kupitia kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu unatufundisha wakati huu na kwenda kujifunza masomo haya katika jina la Yesu, amina. Kitabu hiki kinaitwa Kumjua Yesu, lakini unaweza kukipata katika Ellen White Estate ambacho kwa Kiingereza kinaitwa Steps to Christ. Na leo tutakuwa tukizungumzia katika sura hii ya kwanza kabisa. Ziko sura 13. Sura ya kwanza inasema jinsi Mungu anavyowapenda wanadamu, jinsi Mungu anavyowapenda wanadamu. Kwa hiyo fuatana pamoja nami katika ujumbe huu makini kabisa. Na mwandishi anaanza kwa kusema viumbe vya ulimwengu na jinsi Mungu alivyowafunulia wanadamu mambo yajayo, vyote huonyesha upendo wa Mungu. Baba yetu aliye mbinguni ndiye asili ya uhai, hekima na furaha. Vitazame viumbe vyote jinsi vilivyo vizuri na vya ajabu. Fikiri jinsi vifaavyo kwa mahitaji na furaha, siyo ya wanadamu tu, bali ya viumbe vyote vilivyo hai, jua na mvua vinavyofurahisha na kuburudisha nchi, pamoja na vilima, bahari na mabonde, vyote hutuonyesha upendo wa Muumba wetu.
Ndiyo, Mungu ndiye anayeruzuku viumbe vyake vyote mahitaji yao ya kila siku. Katika maneno mazuri ya mtunga Zaburi tunasoma haya. Hebu tuangalie kitabu cha Zaburi 145 mstari wa 15 na mstari wa 16. Kumbuka somo letu linasema jinsi Mungu anavyowapenda wanadamu. Tuangalie kitabu hiki cha Zaburi 145 aya yake ni ya 15 na ya 16. Mtunga Zaburi anasema maneno gani hapa? Hebu tuangalie kwanza mambo haya. Zaburi 145 mstari wake wa 15 na 16 anasema, macho ya watu wote ya kuelekea wewe, nawe huwapa chakula chao wakati wake, wafumbua mkono wako wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Ndivyo ambavyo Mungu alivyo na upendo kwa viumbe vyake. Mungu ana upendo kwa viumbe vyake vyote. Kwa hivyo hatuna budi kuweza kumsifu katika kila wakati. Tuendelee, anasema kwamba Mungu alimuumba mwanadamu katika hali ya furaha na utakatifu kamili, na wakati nchi ilipotoka mkononi mwa Muumba ilikuwa nzuri kabisa, haikuwa na dalili ya uharibifu wala laana ya Mungu. Taabu na mauti viliingia kwa ajili ya kuharibu amri za Mungu. Walakini upendo wa Mungu huonyeshwa hata kwa maumivu yaliyokuja kwa ajili ya dhambi. Imeandikwa kwamba Mungu alilaani ardhi kwa ajili ya mwanadamu. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wake wa 17, utaona hapo anasema miti yeye yenye miiba na magugu, yaani shida na majaribu yanayompata mwanadamu katika uzima wake, yaliwekwa kuwa msaada wake, kuwa ni namna mojawapo ya mafundisho yake yanayotakiwa katika mpango wa Mungu juu ya mwanadamu, ili apate kumtoa katika hali mbaya ya dhambi na kumrudisha katika hali njema jinsi alivyokuwa mara ya kwanza. Ndivyo ulivyokuwa mpango wa Mungu kwa wanadamu wote. Anasema ingawa dunia imeanguka katika hali mbaya kwa ajili ya dhambi, lakini yote yaliyomo si huzuni na mashaka. Viumbe vimekuwa kama mitume wa Mungu kumletea maneno ya kutia faraja na kutuliza roho zetu. Anasema hivi, viumbe vimekuwa kama mitume wa Mungu kutuletea maneno ya faraja na kutuliza roho zetu. Kila mti wa miiba una maua yake, yaani katika kila shida twaweza kupata baraka za Mungu. Ndivyo katika changamoto, katika kila hatua tunayopitia, katika shida zote, changamoto, ndipo ambapo tunaona mafanikio yanakuja kwa kumtegemea Mungu tu peke yake, kwa maana Mungu wetu ni pendo. Anasema Mungu ni pendo, imeandikwa kila mahali. Ndege waimbao vizuri, kila aina ya maua na miti yote hutushuhudia upendo na uangalifu wa Mungu, jinsi atakavyo kuwafurahisha watoto wake. Neno la Mungu huonyesha tabia zake. Yeye mwenyewe ametangaza upendo wake na huruma yake visivyo na kiasi. Musa alipoomba, nionyeshe basi utukufu wako. Hebu turejee kitabu cha Kutoka 33 aya yake ya 18 na 19 na Kutoka 34 aya ya 6 na ya 7. Tuweze kuangalia hapo jinsi ambavyo Mungu aliweza kujifunua kwa mtumishi wake Musa. 33 aya ya 18 na 19. Anasema, akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye anitakaye mfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Ndivyo ambavyo Mungu wetu wa mbinguni alivyo, ambavyo anahitaji kila mmoja aweze kumfahamu. Mungu ni mwenye rehema. Lakini tuangalie pia kitabu cha Zaburi 34 mstari wake wa 6 na wa 7. Anasema maneno gani hapa? Anasema hivi: Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu wa Mungu mwingi wa huruma Mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Na tumeweza kuona ambavyo Mungu wetu jinsi alivyo na upendo. Tumeweza kuona jinsi ambavyo Mungu wetu alivyo na upendo, akitupenda sisi, lakini pia kwa kila mmoja ambaye anamjia kwa yeye, ndivyo ambavyo Mungu wetu alivyo. Tuendelee kuangalia katika kitabu hiki, anasema huo ndio utukufu wa Bwana wake, utukufu wake. Bwana alipita mbele ya Musa akatamka, Bwana Bwana Mungu mwenye rehema na neema, si mwepesi kwa hasira na mwingi wa huruma na kweli, awawekeaye elfu huruma, mwenye kusamehe uovu na kosa na dhambi, naye mvumilivu na mwenye wema mwingi, kwa sababu apendezwa na huruma huyu. Ni kitabu cha Yona 4 mstari ule wa pili na Mika 7:18 ameweza kunukuu hapo. Lakini anasema Mungu amejifungia mioyo yetu kwake kwa namna nyingi zinazotuonyesha upendo wake katika viumbe vya ulimwengu na kwa upendo na kwa upendano ulio wema wa wanadamu. Mungu amejaribu kutuonyesha wema wake, lakini hayo yote hayawezi kutudhihirishia barabara upendo wake jinsi ulivyo, kwa kuwa adui, yaani shetani, amepofusha macho ya kiroho ya wanadamu ili wawe na hofu kwa Mungu hao nao kumuona Mungu kama ni mkali asiye na huruma. Shetani aliwapoteza wanadamu ili wamdhanie Mungu kuwa ni mkali kabisa. Kama mwamuzi aliye na roho ngumu asiyeweza kumwachia mtu, aliwatilia wanadamu fikra kwamba Mungu wetu huwachunguza chunguza watu ili apate kujua makosa yao na kuwalipiza kisasi. Hivyo ndivyo shetani alivyo, ndizo hila za shetani, jinsi ambavyo anapokuwa akiwapandikiza watu fikra kwamba Mungu anamchunguza chunguza mtu ili aweze kupata namna ya kuweza kumhukumu. Lakini Mungu wetu tumeweza kumuona jinsi alivyo mwenye upendo na jinsi ambavyo yeye ni mwenye huruma. Hivyo anatupenda, anampenda kila mmoja, kila mmoja wetu anampenda, anamhitaji tu aweze kufikiria toba. Lakini anasema kama mwamuzi aliye na roho ya ngumu isiyoweza anasema hivi, Bwana Yesu alikuja hapa duniani na kuishi kati ya wanadamu kwa kusudi kuziondolea mbali fikra mbaya hizo na kutuonyesha upendo wa Mungu jinsi ulivyo. Kwa hiyo Yesu alipokuja, alikuja tu kuweza kutudhihirishia jinsi ambavyo Mungu wetu ni mwenye upendo na jinsi ambavyo Mungu wetu ni mwenye huruma. Mwana wa Mungu anasema mwana wa Mungu alitoka mbinguni ili awaonyeshe wanadamu Baba aliye mbinguni. Hebu tuangalie hapa, anasema, amenukuu kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 18. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 18 anasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, mwana wa pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyefasiri habari yake. Wala hakuna mtu amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Na amenukuu hiyo ni Mathayo sura ya 11 mstari wake wa 27. Anasema mwandishi anaendelea kusema hapa, mmoja wa wanafunzi wake alipomwambia tuonyeshe Baba, huyu alikuwa ni Filipo, anasema tuonyeshe Baba. Yesu alimjibu, nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wala hukunijua Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Wasemaje wewe tuonyeshe Baba?
Ni kutoka kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 8 na wa 9 ameweza kunukuu. Yesu alipoeleza namna ya kazi yake aliyojilia kuifanya hapa duniani alisema hivi. Tuangalie kitabu cha Luka jinsi ambavyo Yesu alivyosema kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wake wa 18. Hebu tufunue maandiko matakatifu katika Injili ya Luka sura ile ya 4 mstari wake ni wa 18. Anasemaje? Maandiko matakatifu yanasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Naam, ndiyo ilikuwa kazi ya Yesu. Anasema hiyo ndiyo kazi yake. Naye akatembea huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na shetani. Kitabu cha Matendo 10 mstari ule wa 38 pia ameweza kunukuu. Anasema katika matendo yake yote alionyesha upendo, rehema na huruma. Alikuwa katika hali ya kibinadamu ili apate kujua mahitaji ya mwanadamu. Hakuna hata maskini kabisa aliyeogopa kumfikiria karibu. Watoto pia wakavutwa kwake. Hata watoto waliweza kuvutwa karibu na Yesu. Kumbuka kitabu hiki kinasema Kumjua Yesu. Kimefunua mapenzi yote ya Yesu na jinsi ambavyo mwanadamu anaweza kufanya kila liwezekanalo kuweza kumjua Yesu na kuweza kuishi kulingana na yeye. Na ni jumbe makini sana ambazo tunapaswa kuweza kujifunza katika nyakati zetu hizi za mwisho. Kabla hatujaweza kufika katika masomo mengine ya juu zaidi, masomo mengine ambayo yanatuelekeza jinsi ambavyo unabii wa Biblia ulivyo, lazima tuweze kumfahamu Yesu kwanza, kwa sababu unabii huo ndio ambao unamfunua Yesu na jinsi ambavyo mapenzi yake yalivyo. Anasema Yesu hakuficha neno lolote kwa kweli, lakini aliyesema yote katika moyo wa upendo. Alitumia busara sana na uangalifu wa huruma katika maongezi yake na watu, hakuwafanyia watu jeuri kamwe. Hakusema maneno yoyote makali yasipohusu. Hakuwahuzunisha watu bila maana. Hakulaumu udhaifu wa kibinadamu. Alisema kweli tu, lakini alisema yote katika moyo wa upendo. Alichukizwa sana na hali ya unafiki na kutokuamini na uovu, lakini kila aliposema maneno ya lawama na mashtaka, aliyasema kwa masikitiko makubwa. Aliulilia Yerusalemu, mji aliyoupenda, ambao ulikataa kumpokea yeye aliye njia, kweli na uzima. Walimkataa yeye aliye Mwokozi, lakini hata hivyo akazidi kuwahurumia. Maisha yake yalikuwa ya kujinyima mwenyewe na kuwafikiria wengine. Kila mtu alikuwa na thamani kubwa machoni pake, ingawa alikuwa mwana wa Mungu. Hakumdharau mwanadamu yeyote, bali aliwaona wote kuwa ni wenye dhambi ambao alikuja kuwaokoa. Ndivyo ambavyo Yesu alivyokuwa. Anasema hizo ndizo tabia zake Kristo kama zilivyofunuliwa katika maisha yake. Tena hizo ndizo tabia za Mungu mwenyewe pia. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu Mwokozi aliye mwema, mwenye huruma, ndiye Mungu hasa aliyedhihirishwa katika mwili wa kibinadamu. Hebu tuangalie kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wake wa 16. Naam, tuangalie hapa kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa 16. Naam, maandiko yanasema hivi: na Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Hapa anazungumziwa Yesu jinsi ambavyo alimdhihirisha Mungu Baba, upendo wa Mungu Baba jinsi ambavyo ulidhihirishwa kwetu kwa njia ya mwili kupitia mwana wake Yesu Kristo. Anasema Yesu aliishi, akateswa, akafa ili atukomboe. Alikuwa mtu wa huzuni ili tuwe washiriki pamoja naye katika furaha ya milele. Naye mwana mpendo wa Mungu aliyejaa neema na kweli, Mungu alimwacha atoke mahali pa utukufu na kufika hapa duniani palipoharibika kwa ajili ya dhambi, penye giza ya mauti na laana. Alimkubalia atoke mahali anapopendwa na Baba yake na kusifiwa na malaika, aje kuaibika, kudhiliwa, kuchukiwa na kuuawa. Kitabu cha Isaya 53 sura ile ya 5 anasema, Isaya 53 sura ile ya 5. Hebu wacha tusome hapa kidogo tuweze kuona jinsi ambavyo maisha ya Yesu alipokuwa amejitoa kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu alipitia katika hali gani. Anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Naam. Mwangalie jinsi alivyo jangwani katika bustani ya Getsemani. Sasa Yesu tunajua alipitia katika hatua tatu. Baada ya ubatizo wake aliweza kuenda jangwani kwa ajili ya kuweza kushinda majaribu ya shetani, lakini pia aliweza kupita katika hali ya kusononeka katika bustani ya Getsemani ambapo alijihisi upweke kwa sababu ya dhambi. Lakini pia alipokuwa msalabani alilia, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Anasema Mwana mtakatifu wa Mungu akachukua mwenyewe uzito wa dhambi ya wanadamu. Yeye aliyekuwa na umoja na Mungu akaona mwenyewe moyoni mwake ubaya wa hali ya kutengana na Mungu. Ndiyo hali ya wanadamu kwa ajili ya dhambi. Ndivyo ambavyo wanadamu jinsi tulivyo tunapokuwa tunaona kwamba tumekaribia kutengwa na Mungu sababu ya dhambi zetu. Anasema mwandishi, anasema kwa ajili ya matengano hayo akaona uchungu moyoni, naye akalia, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kitabu cha Mathayo sura ile ya 27 na mstari wake wa 46. Anasema uzito wa dhambi jinsi ulivyo mbaya kupita kiasi na jinsi unavyoleta kutengana na Mungu, huu ndio uliouvunja moyo wa mwana wa Mungu. Lakini Yesu hakujitoa kwa dhabihu kubwa hii makusudi kumtia baba yake moyo wa kuwapenda wanadamu na kuwaokoa, sivyo? Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. Amenukuu, tuangalie kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 3 mstari wake ni wa 16. Anasema hivi, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tangu zamani Baba yetu aliye mbinguni ametupenda, si kwa ajili ya upatanisho aliyofanya Yesu, ila kwa kuwa Mungu mwenyewe alitupenda, naye akamkubali Yesu afanye upatanisho huo. Kristo ndiye njia ambayo kwayo Mungu hutuonyesha upendo wake kwetu. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19 amenukuu. Mungu alipata maumivu pamoja na mwanawe huko Getsemane, na kwa kufa kwake Kalvari, Mungu alijitoa kwa ajili ya wokovu wetu. Yesu alisema, ndiyo maana Baba anipenda kwa sababu nauweka uzima wangu ili niutwae tena. Kitabu cha Yohana Injili sura ile ya 10 na mstari wake wa 17 amenukuu. Yaani ni kama Yesu angesema hivi, sikiliza. Katika aya hiyo anaposema kwamba ndiyo maana Baba anipenda kwa sababu nauweka uzima wangu ili niutoe tena. Yaani ni kama Yesu angesema hivi, Baba yangu amewapendeni sana hata anazidi kunipenda mimi.
Kwa sababu ya kujitoa maisha yangu kwa ajili yenu, mimi nikawa ninajitoa badala yenu, tena kuwa kama dhamana yenu, na kwa jinsi nilivyochukua makosa yenu na adhabu ambayo iliwapasa ninyi. Kwa hayo Baba yangu kuzidi kunipenda mimi kwa sababu ya dhabihu yangu. Mungu aweza kuwa mwenye haki tena kumhesabia haki yule amsadikie Yesu. Haleluya. Hakuna awezaye kutuokoa ila mwana wa Mungu tu, kwa kuwa yeye pekee aliyekuwa pamoja na Baba ndiye awezaye kumsifu na kueleza tabia zake. Yeye tu aliyeujua upendo wa Mungu ndiye awezaye kuudhihirisha upendo ule barabara. Hakuna njia nyingine ya kutuonyesha jinsi Mungu alivyowapenda wanadamu waliopotea ila kwa njia hii moja tu, yaani ya Kristo alivyojitoa na kufa badala yao. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao, hata akampeleka mwana wake wa pekee. Ukiangalia kitabu hicho tumeshakwisha kusoma kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wake wa 16. Mungu alimtoa mwanawe aishi kati ya wanadamu ili azichukue dhambi zao apate kuadhibiwa badala yao na kuwatolea maisha yake kama dhabihu. Pia Mungu akamtoa awe katika hali moja ya wanadamu ambao wamepotea na kushirikiana nao katika mambo ya maisha yao na haja zao zote. Yeye aliyekuwa pamoja na Mungu amejiunga na wanadamu kwa namna isiyoweza kuvunjwa. Yesu haoni haya kuwaita ndugu zake, haoni haya kutuita sisi ndugu zake. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 2 mstari wake tuanzie mstari wa 10 na 11, tuangalie hapo. Waebrania sura ya 2 mstari wake ni 10. Nasema, kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Maana yeye atakasaye, anasema hivi, maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake akisema, nitalihubiri jina lako Bwana kwa ndugu zangu katikati ya kanisa nitakuimbia sifa, na tena nitakuwa nimemtumainia yeye, na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Tumesoma waraka kwa Waebrania sura ile ya 2 mstari wake wa 11 hadi 13. Yeye ndiye dhabihu yetu, mwombezi wetu mbele ya Mungu, ndugu yetu aliye katika mfano wa kibinadamu na kushirikiana nao hao ambao amekuja kuwaokoa. Yeye ndiye mwana wa mwanadamu. Yesu ndiye mwana wa mwanadamu. Alifanya hayo yote ili awakomboe wanadamu katika dhambi na hali yake mbaya, naye mwanadamu apate kujua upendo wake Mungu na kushirikiana naye katika hali ya furaha na usafi. Tukifahamu kimo cha wokovu wetu, jinsi mwana wa Mungu alivyokufa kwa ajili yetu, imetulazimu kutambua jinsi tunavyoweza kuwa watu walio bora katika Kristo. Wacha tuweze kujiuliza hapa. Anasema tukifahamu kimo cha wokovu wetu, jinsi mwana wa Mungu alivyokufa kwa ajili yetu, imetulazimu kutambua jinsi tunavyoweza kuwa watu walio bora katika Kristo. Maisha yetu, hali zetu, jinsi ambavyo tunapaswa kuweza kufanya kila namna kuachana na dhambi, kumkaribia Kristo. Mtume Yohana alipofahamu upendo wa Mungu jinsi ulivyo mkubwa mno, aliona hana budi kumcha Mungu na kumsujudia moyoni mwake. Upendo huo jinsi ulivyo wa huruma na rehema ni upendo mkubwa usioweza kusemeka. Na ye Yohana alisema, wacha tuangalie Waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wake wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wake wa kwanza anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Sisi tunaitwa watoto wa Mungu, tunaitwa wana wa Mungu. Ni pendo la namna gani? Mungu amewaona wanadamu kuwa ni vyema, Mungu amewaona wanadamu kuwa ni wenye thamani kubwa ya namna gani? Kwa kuanguka katika kufanya dhambi, wanadamu wakawa chini ya mamlaka ya Shetani, lakini kwa kumwamini Kristo na kutolewa kwake waweza kuwa wana wa Mungu. Kristo alikuwa katika hali ya kibinadamu ili apate kuwasaidia wanadamu, nao wenye dhambi walikuwa wakiwa wanashirikiana naye Kristo watageuzwa hali yao na kustahili kuitwa wana wa Mungu. Upendo wa ajabu huo hauwezi kulinganishwa na kitu chochote. Wana wa mfalme aliye mbinguni. Ahadi ya kupendwa sana, jambo la maana sana lifaalo kufikiriwa. Upendo usio na kifani, jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu usiompenda. Fikra hiyo huutiisha moyo na kuutuliza ili ufungwe kwake Mungu na kufanya mapenzi yake. Na jinsi tunavyozidi kuzichunguza tabia za Mungu na kufahamu jinsi alivyotufanyia kwa kufa kwake Kristo msalabani, ndivyo tunavyozidi kuona kama Mungu ndiye mwenye rehema na huruma, na ndiye awezaye kuwasamehe wenye makosa, naye ni mwenye haki. Naye huwapenda wanadamu kwa upendo mkubwa upitao kiasi cha upendo wa namna kwa watoto wake. Bwana aweze kulibariki somo hili, ni katika jina la Yesu Kristo. Tumeweza kuona jinsi ambavyo Mungu wetu ametupenda katika somo hili la kwanza, sura hii ya kwanza inayosema jinsi Mungu anavyowapenda wanadamu. Kwa jinsi ambavyo Mungu amewapenda wanadamu, alimtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Alimtoa Yesu Kristo kila mtu aweze kupata uzima wa milele. Kwa hivyo Mungu wetu aweze kuwabariki. Na mwisho wa somo hili, lakini pia ni mwanzo wa somo lile linalofuata, maana tutakuwa na mfululizo wa masomo haya katika kitabu hiki, Tuhitaji Kumjua Yesu. Somo linalofuatia linasema jinsi mwenye dhambi anavyomhitaji Kristo. Jinsi mwenye dhambi anavyomhitaji Kristo. Tafadhali usikose katika somo linalofuata. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe tupige magoti tuombe. Tuombe. Tunakushukuru Baba na Mungu wetu, asante kwa wakati huu umetuongoza, umetufundisha upendo wako. Ni kweli Bwana, tulikuwa tumepotea sisi, lakini Bwana, kwa upendo wako na huruma zako ukatupenda kwa kutupatia mwanao aliye wa pekee, ukatuokoa katika hatia ya dhambi, ukatuokoa katika mauti. Upendo wako ni wa namna gani? Umetufanya kuwa wana wako. Tunakuomba Bwana ukapate kutuvuta kwako, tuweze kumwamini Yesu, na zaidi sana katika nyakati hizi za mwisho tufanye maandalizi ya kuweza kumlaki aliyepo mawinguni. Tusaidie tuweze kushinda dhambi. Asante kwa sababu wewe ni mwema, utakuwa nasi katika jina la Yesu, amina.